Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vinavyorushwa na Nour Almustafa TV. Leo inshallah tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi vinavyobeba ujumbe wa Ramadhani, kukumbushana machache ambayo yanahusiana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kujipendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah biidhnillah ta'ala leo tutazungumzia nukta inayozungumzia al-i'tikaf. Neno i'tikaf au tumezoea kusema itikafu sio neno jipya katika masikio yetu, bali neno la kawaida. Isipokuwa leo tutakumbushana, kufahamishana zaidi ni nini hii i'tikaf na tujue fadhila zake na ubora wake, halafu tuhamasike kutekeleza hili jambo la i'tikaf. Nini i'tikafu kilugha? I'tikafu kilugha anasema ni kujilazimisha na kitu na kujifungamanisha nacho. Hii ndio maana ya i'tikafu. Lakini kisheria ama istilahi ulama, i'tikaf ni kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada. Yani mwanadamu anapojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada, na hii ni sharti ifanyike msikitini. Kwa hivyo tunasema istilah i'tikaf ni kukaa msikitini kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ibada. Ibada kama zipi? Ibada ni neno pana, neno pana lenye maana kubwa, ikiwa ni pamoja na kusali, kusoma Qur'ani, kujifundisha hadithi za Bwana Mtume salama, kujifundisha ahkamu mbalimbali za dini, pia kufanya adhkari mbalimbali. Hii ni jumla katika namna ya kujikurubisha kwa Allah kwa ajili ya ibada. Taib, nini hukmu ya hii i'tikaf? Nasema wanachuoni hukmu ya i'tikaf ni sunna, bali wakasema wanachuoni wengine hukmu ya i'tikaf ni sunnatun muakkadatun, na hasa katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani 10 la mwisho ni sunna muakkada kukaa itikafu msikitini kwa ajili ya ibada zaidi, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wanachuoni wamefikiana na wamekubaliana kwamba itikafu inafaa na inajuzu kufanyika muda wowote katika mwezi mzima wa Ramadhani, na nje ya Ramadhani pia inafaa na inasihi. Lakini wakafadhilisha zaidi, wakatilisha ubora zaidi ikafanyika ndani ya hiyo Ramadhani, lakini katika 10 la mwisho, zile siku 10 za mwisho. Na pia kwa tofautiana baadhi ya wanachuoni, je, muda wa itikafu ni upi? Wakakhtilafiana baadhi ya wanachuoni, wengine wakasema haina muda maalum, kiasi kwamba muda wowote hata dakika 10, muda mchache umekaa msikitini ukanuia itikafu kwa ajili ya ibada hii pia inafaa. Lakini wengine wakasema muda wa itikafu upo muda wake maalum. Wakasema wengine ni kwa uchache upate siku moja, yani upate kutwa nzima, asubuhi labda mpaka jioni au asubuhi mpaka usiku, basi inafaa kukaa itikafu. Lakini wengine wakasema uchache wa itikafu ni masaa 24, yani kukaa asubuhi mpaka asubuhi tena ya siku nyingine, au kukaa usiku mpaka usiku tena wa siku nyingine. Hiyo ndo uchache wa kukaa itikafu. Lakini pia wakasema itikafu hasa yenye fadhila zaidi ikaliwe katika misikiti mitukufu mitatu, yani moja kati ya misikiti mitukufu mitatu. Kwanza wakasema msikiti wa Makkatul Mukarrama, kukaa itikafu katika msikiti ule ni bora zaidi na fadhila zaidi kuliko msikiti mwingine. Lakini wakasema au ukae katika msikiti wa Bwana Mtume sallam pale Madinatul Munawwara, au ukae katika Al-Quds, yani Palestina, katika msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis pale Palestina. Taib, tuangalie je, shurutu hizi sharti za itikafu ni zipi? Itikafu ina sharti yoyote? Sharti zake ni hizi zifuatazo. Kwanza, itikafu inasihi na inajuzu kwa Muislamu yoyote, sharti awe Muislamu, awe baligh, awe mwenye akili, anaweza kukaa itikafu sasa kama ni mwanamke au mwanamume, lakini isipokuwa awe ametaharika kutokana na hadath kubwa, ikiwa ni janaba pamoja na haidh au nifasi. Hapa ikitimia sharti hizi, basi wewe moja kwa moja una uwezekano wa kukaa itikafu na ukapata zile fadhila za itikafu. Lakini je, itikafu inabatilika? Naam, itikafu inabatilika na ubatilika katika moja ya mambo yafuatayo. Kwanza, jimai, kufanya tendo la ndoa hata kama mtu atakuwa ni mkewe, sawa sawa kama ni usiku ambao hamna neno kufanya jimai kwa mke na mume usiku wa Ramadhani, lakini kwa sharti usiwe katika itikafu. Ikiwa katika itikafu ukafanya jimai, basi moja kwa moja pale itikafu yako imebatilika Na utakuwa ndio ukaanza upya ile itikafu. Lakini la pili ambalo linabatilisha itikafu, kutoka nje ya msikiti bila ya sababu maalum. Kwa hivyo kutoka msikitini kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya dharura, mathalan umeumwa katika kile kipindi ambacho unakaa itikafu, hamna neno, ukatoka ukaenda kwa hospitali ukapata tiba ukarudi. Ama una chakula chako lakini kimekumalizikia, kwa hivyo unaweza ukatoka ukaenda kujipatia chakula alafu ukarudi. Ama kuna dharura maalum muhimu inahitajika wewe upatikane, basi unaweza ukatoka na ukarudi ukaendelea na itikafu yako. Kinyume na haya mawili, itikafu yako itakuwa imebatilika na unatakiwa uende ukaanze upya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunahamasishana na kuhimizana katika kutekeleza hizi sunna kubwa kubwa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituachia. Ilikuwa mmojawapo ni hii ya kukaa itikafu, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye alikuwa hakuacha jambo hili la kukaa itikafu. Kwa hivyo tunahimizana na sisi tutekeleze jambo hili adhimu la kukaa itikafu, asa kheri tukakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.